Somo namba 4, ndugu na marafiki wanaweza wakawa ni watu sahihi kuanza nao biashara au kuanzisha nao biashara. Najua hii pointi hata mimi mwenyewe nilipata ukakasi kuielewa mwanzoni na mpaka sasa hivi ninavyoongea na nyinyi napata ukakasi kuweza kuitafsiri na kuichambua, lakini kulingana na ambavyo nilivyoielewa mimi ni kwamba unajua marafiki au ndugu si kwamba wote wanakuwa ni watu wabaya kwako na si kwamba wote wanakuwa ni watu wema kwako, hata kwa watu ambao ni uwafahamu ama unawafahamu. Lakini kikubwa katika pointi hii ni kwamba Andrew Tate kaangalia ule urahisi wa wewe kuweza kushirikiana na hao watu. Yaani rafiki ni mtu ambaye unaweza ukajikuta, kwa mfano leo hii unataka uajiri mtu ambaye anajua graphics design. Kama una rafiki yako ambaye anafahamu hicho kitu, ni rahisi kuanza naye kwa gharama ya chini kuliko mtu ambaye usiyemfahamu. Na hasa pale unapokuta mtu ambaye let's say kwanza umfahamu, alafu pia naye ana majukumu mbalimbali kama ya kwa sababu anajitegemea, anatakiwa alipe kodi na kadhalika. Utakubaliana na mimi kuwa kuna vijana wadogo sana ambao wanafahamu vitu vingi leo hii like kama kutumia kompyuta zaidi, kucheza na masuala ya teknolojia zaidi. Sasa wewe unaweza kukuta wewe zile huduma wewe unazihitaji. Kuna mtoto wa fulani ambaye labda let's say leo hii kamaliza form 4 anasubiri kwenda form 5 na 6, yuko free. Kama kuna vitu kama hivyo unaweza ukampatia akaweza kuvifanya. At the end of the day wewe utajikuta unapata faida, au kwa lugha nyingine ni kwamba unanufaika na kile anachokifahamu yeye, kwa sababu tu either ni mtoto wa ndugu yako, labda ni binamu yako, labda ni mjomba na kadhalika, vitu kama hivyo. So yeah, mimi nilichokielewa kutoka kwenye yani kulingana na hili somo namba 4 ambavyo Andrew Tate aliweza kuelezea ni kwamba ule urahisi mara nyingi hasa kwa vijana wadogo ambao bado hawajaanza kujitegemea na wapo, unaweza kukuta una mdogo wako ambaye hana kazi ya kufanya sasa hivi, lakini ana ujuzi wa kitu fulani ambacho wewe kipindi unaanzisha hiyo biashara unaweza ukahitaji support yake kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hebu hii ni swala ambalo mimi binafsi naweza nikatoa uchambuzi wangu kwamba wewe unachotakiwa kukifanya si tu kuangalia huyu mtu ni ndugu yako au huyu mtu ni rafiki yako. Kuna huu upande mwingine wa kuangalia mtu aliyekuwa sahihi. Hili ni swala lingine kabisa. Kuna ile swala kwamba sawa, mtu anaweza akawa ni mtu sahihi pia kwako bila pasipo kuangalia kwamba bana, kwa sababu tu ni ndugu yangu, kwa sababu tu ni rafiki yangu, ngoja tu nimweke kwenye biashara. Mimi mwenyewe binafsi si support hicho kitu. Unaweza ukawa umeanzisha biashara yako, lakini kuna utaalamu ambao kuna ndugu yako ambao anao huo utaalamu, maybe alisomea uhasibu, kamaliza kusomea uhasibu, wewe unahitaji mhasibu katika ofisi yako. Si mbaya kama ukimpa nafasi hiyo, kwa sababu tayari ana utaalamu wa hicho kitu. Lakini sasa unakuta kuna mwingine anaenda extra mile, yani anaenda kwenye hatua ambayo sasa yani anapiga hatua ambayo sasa inakuwa ni too much. Basi kwa sababu tu ni ndugu yangu, ngoja nimweke hata kama hana utaalamu wote wa uhasibu. Hapana, sikushauri ufanye hivyo.